This is very sad. Guys, ebu angalieni hii video. Hii video ilichukuliwa JKIA Airport. Imagine mtu anaenda kufungua bagi yake, unapata watu wamechukua perfume, wamekuachia box pale ndani. Vitu zenye umenunua, laptop and whatever, zote zimeibiwa. What is really happening in Kenya? Na saa hizi ndio najiuliza, hii ni video ya pili kutrend. Eh? This January, video ya pili ya JKIA kutrend, mtu ameibiwa pale. Ni watu wangapi mtu mwenye haangalilia hapo, unatoka pale unaenda nyumbani, ukishaenda kufungua bag zako? Cause mimi nimetravel guys, na sijawahi suku ama kufikiria bag yangu inaweza funguliwa pale nipate imeibiwa. Eh? Huwa naenda kufungulia nyumbani. Imagine ni watu wangapi wametoka pale, hujaangalilia pale, unafika nyumbani unapata vitu zako zimeibiwa. Guys, where are we heading as a country? Eh? Shirika kubwa kama lile, yani unajua it's an international airport. Hii ni airport yenye huwa, yani ni airport kubwa hapa Kenya. Wazungu wakikuja hapa, watalii wanakuja hapa, watu kutoka different countries wanapita pale JKIA. Mtu amekuja amebeba zawadi zake anapelekea watu mahali anaenda. But the sad thing ni ati unapata bag imeibiwa. Guys, na acha niwaambie, msiseme ati mna lock, eh? Si mnasema mna lock. Mna lock zile bag, mnashindwa watu huwa wanaibiwa aje. Nasikia watu wakisema si mkuwe mnafunga bag zenu. Wale watu ni wajanja. Unaona hapa kwa zip. Unaona pale kwa zip. Si wewe umefungia hapa. Huwa wanachukua pen kama hii, wanadunga. Alafu wanafungua hivyo. Alafu wanatoa kitu yenye wanataka, alafu wanafunga tena. Huwezi kuruka, huwezi kuruka guys. What is really happening in Kenya? Hmm? Shirika kubwa kama lile na wameajiri wezi. Alafu naenda kuuliza vitu zako, wanatoa vita pale. Wanatoa vita. Yani vita kubwa. Hmm? Na let me tell you guys, unajua mimi kitu ya kwanza, I love my country. Yani mimi napenda Kenya, but sometimes nasikianga ni kama naweza toka huku niende kabisa, niende kabisa. Guys, nimewaambia I have traveled, yani nimetravel, nimekuwa nikitravel. Na kitu ya kwanza, unaona pale ukifika pale airport, okay, maybe unaenda, okay? Umebeba hata kadrink kako, umebeba kitu yako. Wale watu hata hawataki, wanasema usipite kitu na kitu pale, eh? Ndio uende ununue kwa ndege, okay? Unapewa dustbin pale urushe hizo vitu, na zile vitu ndio wao tu hubaki wanakula. Hmm? Umenunua juice and whatever, unawekewa nini hapo ati ni ya takataka. Kumbe zile vitu wanabaki wakikula. Hata wengine najua wanaendanga kuuza hizo vitu. Kitu ya pili, umeenda pale na your luggage. Ile luggage yako unajua ukweli haijapitisha hizo kilo. Wanaenda wanakataa uende na wanakataa. Wanakufungia hapo mpaka upitangwe, flight inakuja na yani time yako inafika. Na wako pale wanataka hongo. Usipowapatia hongo, nakwambia my friend, hakuna mahali utaenda. Na watu hawawezi jali. Wasichana wengine wanatoka hii nchi like hawana kitu. Mtu ame struggle mpaka ameona aende nchi zingine kama Saudi Arabia and wherever, aende akatafute pesa. But ukishafika pale airport, wale washenzi wajinga pale wa airport wanakwambia wewe sijui kilo zako zimepita nini nini, kaa hapo, lazima utoe pesa. Na usipotoa my friend, imagine hiyo ndege itakuacha hapo. Kenya yani tumefika mahali watu hawana huruma. Hmm? Watu wana struggle huku nje chini ya maji. But watu wengine wenye wako pale juu, mtu mwenye anaweza saidia mtu na roho moja, amwambie tafadhali pita. Guys, acheni niwaambie, Mungu atatupiga kiboko kikubwa. Utakuwa unapata zile pesa my friend, na hazitakusaidia. We umewekwa pale, unalipwa mshahara yako, at the end of the month unapata pesa zako. Mtu mwingine anakuja pale umsaidie my friend. Eh? Na si ati ile kitu unamsaidia like ajalipia, amelipia. Huyu mtu akienda kule, watu wengine tumelipa taxes, unapata umelipa taxes ndio hata utravel uko na ticket yako. Kwa ile ticket kuna pesa zenye zinakatwa my friend. Hmm? Lakini ukishafika pale unapata na watu wengine wakorofi. Yani imagine unalipa flight twice juu ya mtu. Guys, sometimes I feel so sad. I feel a lot of pain. Hmm? Because of our country. Bribing. Hmm? Kila mahali yani kubribe na una struggle ukienda mahali, ukienda kuchukua hiyo nini passport kama hizo lazima ubribe serikali, ofisi zote za serikali. Kama we ni mgonjwa unataka utibiwe, umeenda pale, yani mtu mgonjwa wenu anakufa, Usipo bribe huwezi saidiwa, utasaidiwa lakini wanagoja waone mpaka ule mtu ako karibu kukufa ndio ujaribu sasa hata upige duru. Uambie watu wenu, tafadhali nisaidieni, nitumieni hata kama ni 10 bob nimpatie huyu mshenzi. Guys, I feel pain. I feel a lot of pain. Ni watu wangapi wanakufa kwa laini za hospitali? Madaktari, mtu anakuja anakuangalia hivi anakupita. Usipompatia kitu kidogo, mwambie tafadhali nisaidie. Help me. Where are we heading as a country? Hawa ni watu wanaibiwa and our president is there silent. Amenyamaza, anaona what is really happening. Guys, na this is happening because yani uchumi ya Kenya imeharibika. That's why watu hata hawana huruma na watu wengine for sure. I feel pain. Ukienda mashule kila mahali, shule tunaambiwa ni za bure, but hakuna bure iko pale. We still pay the school fees. Huwa tunalipa bado. Na unaambiwa shule ni za bure. Guys, it's very very sad. Hakuna kwa ofisi ya serikali hii Kenya unaweza enda usaidike bila hongo. Hakuna, walai birai. Hakuna. Kila mahali ukienda lazima hongo ndio usaidiwe. Ukienda hata kuchukua hata kama ni birth certificate or whatever, lazima hongo. Kila mahali. Good conduct and whatever. Ofisi zote za serikali, my friend, lazima unatoa kitu kidogo. Where are we heading as a country? Hiyo ni JKIA, watu wanaibiwa. Watu, yani unaenda pale unaibiwa, unapata bagi yako imefunguliwa, hakuna kitu, vitu zako zote za dhamana zimeenda. Wale watu hata hawana huruma, mabagi za watu wanachukuanga hata wanarushanisha tu venye wanataka. And people here down here, they are really, really struggling. Hata kama si ku struggle, wewe uko pale unaibia mtu vitu zake pale JKIA. What do you feel? Kama ni wewe umetravel, umepromise mtoto wako, "Mom, nitakuletea zawadi." Huyu mtoto amekaa 4-3 years bila kuona mamake. Mamake alienda kumtafutia. Ameenda pale amembuyia ka laptop, ameenda pale amembuyia kasimu. Ameletea familia yake hata at least mtu nini ka perfume. Lakini akishafika pale JKIA na si ati wewe huna, uko nazo. Ushachukua zile vitu za mtu. Unaenda kujifaidi nazo, wengine wanaenda kuuza. It's really, really sad. Wale watu wa JKIA wote wanafaa wafutwe kazi. It pains me. Aki walai mi usikia uchungu ile time mtu anaibia mtu kitu, of which wewe umestruggle kupata ile kitu, but mtu mwingine anakuja pale kumuibia hizo perfume. Hata ukiibia mtu, wale watu wenye mmeibia, kwani hamuridhiki? Hizo perfume zote huwa mnapeleka wapi? What do you gain? And you get a curse. 'Cause let me tell you guys, ukiona watu wengine wanapata maugonjwa ni whatever, ni hizo vitu kama hizo. Unachukua vitu za wenyewe, naye mtu anakucurse. Guys, 'cause mimi huwezi chukua kitu yangu nitalia, nitalia na uchungu. And let me tell you, curse itakupata. Let me tell you, acheni niwaambie. Acheni kuendaga mkichukua vitu. Vitu zingine ziko na laana. Watu wanatafuta hizi pesa na uchungu sana. Kitu ingine kuchukua kitu ya mtu kama ule mtu mwenye anatoa vita hivyo, unaona venye anatoa vita. Zile vitu ziko na laana. Ni uchungu, ule mtu anatoa hiyo vita juu ya uchungu. Amestruggle, amepata ile kitu at least apelekee mtoto wake. After kukaa for years. Do you think watu wengine huwa na, hebu angalia msichana kama ule anaonekana pale amekuja hata amevalia kofia. Maybe ametoka Saudi Arabia. Akifika pale, my friend, amestruggle, ameenda pale. Anatukanwa na Mwarabu. Anapitia mambo magumu. Ameacha mtoto wake. Guys, hakuna mtu mwenye anaweza taka aache mtoto wake aende akakae mbali na yeye. Hakuna kwa hii dunia. Sidhani kuna yeye. Kila mtu angetaka akuwe na life nzuri hapa nyumbani, akae pamoja na familia yake na watoto wake. But unapata watu wengine pale washenzi wa JKIA ndio wanaibia watu. Guys, it's very very sad. I feel a lot of pain about that. Na I hope our government can see this. Wale watu wote wanafaa watolewe pale, wafutwe kazi. Wale watu wenye wanakuranga hongo za mizigo pale wafutwe kazi. It's very very sad. It's very very sad. I feel a lot of pain, guys. Acheni niwaache, nawapenda sana and see you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Bye bye.